Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Innocent Bashungwa ametangaza bungeni leo kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametoa idhini ya ajira za watumishi wa sekta ya elimu na afya 17,412, ambapo nafasi 9,800 ni za walimu na 7,612 ni za kada ya afya. Amesema 3% ya ajira hizo wataajiriwa watu wenye mahitaji maalum kulingana na sheria. Bashungwa amesema hayo wakati akihitimisha hoja ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI iliyoomba bunge kuidhinisha kiasi cha shilingi trilioni 8.7 kwa ajili ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022/2023.
Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu tangazo la ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa idhini ya ajira za watumishi wa sekta ya elimu na afya 17,412, ambapo nafasi 9,800 ni za walimu na 7,612 ni kada za afya ambao watatarajiwa katika mwaka huu wa fedha 21/22, wataajiriwa mwaka huu wa fedha 21/22. Naomba kutoa taarifa rasmi kuwa Watanzania wenye sifa wanaelekezwa kuanza kuomba kuanzia leo. Napenda kuwaelekeza kuwa maombi ya ajira hizi ni bure na yanafanyika kupitia mfumo wa kielektroniki ambao maelekezo yake yatakuwa katika tangazo la ajira. 3% ya ajira hizo ni kuajiri watu wenye ndugu zetu wenye ulemavu kulingana na sheria inavyotutaka. Ninaelekeza wakurugenzi wote wa halmashauri kuhakikisha wanawanunulia watu wetu, ndugu zetu watu wenye ulemavu mafuta kwa ajili ya sunscreen. Jambo hili Mheshimiwa dadangu Stella Ikupa alichangia kwa hisia na uchungu mkubwa. Tumekusikia dada yangu kwa niaba ya ndugu zetu hao wenye uhitaji huu. Sasa nitumie nafasi hii kuelekeza halmashauri zote kuhakikisha mafuta haya yanapatikana kwa ndugu zetu hawa wenye uhitaji. Mheshimiwa Naibu